Uwekezaji, masoko na ubunifu. HAIPPA, tupo kazini.
Sasa ni sehemu ya mwisho ya kipindi chetu cha Tuongee Asubuhi. Tunataka kuangalia changamoto za wabunifu leo, manake kichwa cha habari hapo ni ubunifu, lakini Jovin tutatuwekea hapo changamoto za wabunifu. Wabunifu hapa nchini Tanzania wanakabiliana na changamoto zipi, na hizi changamoto je, zina majibu?
Mada nzito hiyo.
Tunataka tujue wabunifu kwanza wanakabiliana na changamoto zipi, na hizo changamoto je, zina majibu?
Yes.
Nani anatakiwa kuzipatia majibu? Kwa hiyo huo ndo mjadala wetu kwa siku ya leo. Tupo na ndugu Boniface Ndego ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa HAIPPA PLC.
PLC.
Karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana Bernard.
Na darasa letu linaendelea vizuri, kliniki yetu inaendelea vizuri.
Naam, darasa linaenda vizuri. Kliniki iko vizuri kabisa na kwa kweli wananchi wamependa sana kipindi na wanatupigia simu.
Ndio.
Kwa mfano ratiba yangu sasa imebidi ni twist kidogo kwa sababu otherwise afya itaathirika sasa.
Ndio. Simu ni nyingi kweli kweli.
Simu ni nyingi, simu ni nyingi.
Na watu wanahitaji majibu mengi
Naam. Na tumekubaliana sisi kwenye kampuni yetu kwamba moja ya vigezo vyetu vya maamuzi ni kwamba lazima tufanye maamuzi kwa wakati sahihi.
na kuwa wabunifu. Okay.
Unajua kliniki maana yake ni mtu anataka huduma ili aondoke kwenye tatizo fulani haraka.
Sahihi kabisa.
Na nilipenda kitu fulani, wakati fulani niliwahi kumpeleka mgonjwa kwenye hospitali moja nchi jirani. Pale bana, ukifika huulizwi bima, huulizwi nchi, mteja, mwananchi ametoka nchi gani, wanampokea kwanza,
Ndio.
Mm.
wanamtibu, alafu akiisha pona mpaka na chakula na kila kitu, alafu akisha pona sasa ndio mnaanza kuulizana gharama zinalipwaje.
Okay.
Hiyo nzuri sana, hiyo nzuri sana.
Okay.
Hizo ndio maana za kliniki. Sasa kuna mahali ukienda
Sawa, na hii kliniki yetu sasa ndio hii, hamna mtu kuuliza, inabidi apate tu.
kwanza apate huduma, alafu ndio sasa tujadili. Tujadili sasa changamoto, lakini kwanza asikilizwe, ikiwezekana apewe sehemu ya huduma zile ambazo anaweza kuzipata kabla ya mambo mengine. Sijui una fedha hauna fedha, ni mambo mengine yatakuja baadaye.
Okay.
Kwanza tuzungumze changamoto.
Sawa.
Naam.
Sasa ndugu yetu Boniface Ndego, mtazamaji, ndio tupo naye kwenye kipindi. Sasa kama una maoni wewe tuandikie tu ujumbe wako mfupi namba 0688 817 818. Sasa hebu tuanze, tulishaongea neno au turudie tena dhana nzima ya ubunifu kidogo, alafu tuangalie wabunifu ni kina nani.
Ya ubunifu. Naam.
Haya, karibu.
Asante sana Bernard. Kwanza ni washukuru kwa kipindi tena cha leo, na ninafurahi kwamba tumeamka salama, tuko na afya ya kutosha kwa ajili ya kujenga taifa letu.
Ndio. Sahihi kabisa.
Na nadhani kupitia kipindi hiki tumekusudia Tanzania iwe miongoni mwa nchi ambazo zitazalisha wabunifu wengi.
Okay.
Inshallah, inshallah.
Na nitawapeni takwimu leo hapa, takwimu za dunia, takwimu za Afrika na za nchi kuhusu masuala ya ubunifu.
Tupe. Ndio.
Okay.
Tulishasema wabunifu ni watu ambao kila wakati wanapokabiliana na changamoto wanataka kuja na njia mpya, mawazo mapya, mifumo mipya, teknolojia mpya, mbinu mpya za kufanya maisha yawe rahisi.
Ndio.
Kwenye nyanja mbalimbali, ziwe nyanja za biashara, ziwe za uongozi, ziwe za kitaaluma na kadhalika. Na kwa sababu Afrika ni bara tajiri, tunahitaji wabunifu wengi sana kwenye sekta mbalimbali, hasa sekta ambazo zinabeba uchumi wa watu wengi.
Ndio.
Okay.
Mfano sekta ya kilimo ni moja ya eneo ambalo tunahitaji wabunifu wengi sana ili waweze kusaidia kuleta bunifu kwenye sekta hiyo, maana ni sekta ambayo imebeba nusu ya uchumi wa nchi yetu.
Mm.
Zaidi ya watu zaidi ya 70% watu wamewekeza kwenye kilimo.
Ya Watanzania wako kwenye sekta ya kilimo na ufugaji na uvuvi.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna mtu mmoja juzi alisema mfumo wa elimu hauendani na jiografia, kama mnakumbuka.
Mm. Ndio.
Nilikuwa najaribu kupata kumtafasiri yule mtu alikuwa na maana gani, baadaye nikaelewa kwamba huyu msikilizaji wetu alimaanisha kwamba tuna mifumo ya elimu Afrika ambayo haiendi kujenga misingi mikuu ya uchumi.
Mm.
Mfano Tanzania, kama tunaamini kilimo ndio sekta inayobeba uchumi mkubwa, uti wa mgongo wa uchumi wa nchi, maana yake tunatakiwa kumbe vyuo vya Tanzania vijielekeze kuzalisha wataalamu wengi kwenye kilimo kuliko kwenye sekta zingine,
Uti wa mgongo huo. Mm.
Ndio.
Sahihi.
wataalamu wengi kwenye mambo ya ufugaji, wataalamu wengi kwenye mambo ya uvuvi kuliko kwenye sekta zingine. Sasa Ukiangalia vyuo vingi vya Tanzania vinazalisha watu wa sociology, vinazalisha watu wa kwenye sekta za, ukiangalia kwenye sekta za biashara tu, biashara kawaida kwenye sekta. Sasa ile inahafifisha uwezo wa watu kwenda kufanya uzalishaji moja kwa moja, kwa sababu kama sekta za uchumi zinazobeba uchumi wa nchi ni kilimo, uvuvi, ufugaji, madini, maana yake ilitakiwa nusu ya wanafunzi wanaohitimu kutoka kwenye vyuo na vyuo vikuu nchini, wengi walitakiwa waelekezwe kwenye sekta hizo, kwenye sekta hizo.
Ehe.
Na kama hilo lingefanyika, maana yake ni kwamba tungekuwa na wasomi wengi ambao wanapohitimu vyuo vikuu au vyuo vya kati au VETA wataona fursa nyingi sana kwenye sekta ya kilimo vijijini kuliko ambavyo wengi wakimaliza wanataka kukaa mjini kuajiriwa na kadhalika.
Ndio.
Sasa nadhani yule bwana nilimuelewa katika mtazamo huo kwamba vyuo vingi vinazalisha watu ambao wanafikiria kutafuta ajira kwenye sekta rasmi na wengi wakitamani kuajiriwa serikalini na makampuni makubwa.
Ndio.
Kumbe uchumi wa nchi zetu, jiografia ya uchumi wa Afrika na Tanzania ikiwemo, tunabebwa sana na sekta kuu za kilimo, uvuvi, ufugaji, madini na kadhalika. Kwa hiyo nadhani ndio ilikuwa maana yake.
Kweli kabisa.
Na
Hivi Mbengo, hapa hapa kwenye hili swala la elimu.
naam,
Hivi unahitaji degree ngapi ili kuwa mbunifu? Au unahitaji kuwa na degree ili uweze kuwa mbunifu?
ubunifu hata shule ya msingi unatosha kumfanya mtu akaanza kuwa na mawazo ya kibunifu.
Okay.
Okay.
Yaani kama masuala haya ambayo tutazungumza leo yatatatuliwa, hata watoto wa shule ya msingi wanaweza kubuni.
Sawa, sasa tupeleke sasa kwenye
Kwenye hayo maswala eh?
Naam.
na mtazamaji, kwa sababu huyu ni mbobezi. Unapoongelea watu waliobobea kwenye sekta ya biashara, huwezi ukaacha kumtaja ndugu Boniface Ndego. Sasa hebu msikilize kwa umakini.
Naam.
Ni changamoto zipi zinazowakabili wabunifu nchini Tanzania? Na baadaye atatuambia sasa hii inatatuliwa hivi, na mtu ambaye anatakiwa kuitatua ni huyu kwa njia hii.
Naam. Naam. Naam.
Karibu.
Asante sana. Beni, leo tuanze na takwimu. Mimi ni mtu wa hisabati, kwa hiyo takwimu ni sehemu ya chakula changu. Napenda sana takwimu.
Sisi waandishi wa habari takwimu tunaweka mbele zaidi, data ndio.
Na wakati fulani mtu mmoja wakati anatufundisha namna ya kuzungumza na serikali alituambia, unajua ukitaka kuzungumza na serikali lazima uje na takwimu.
Sahihi.
Yaani ukija na maneno tu, watu wengi, asilimia kubwa, mzee,
Tuambie wapi, kwa kiwango gani?
Yaani hiyo ni maneno ya ujumla ujumla.
hawakuelewa. Watu wanataka takwimu. Sasa naam, nilikuwa naangalia takwimu, kuna kitu kinaitwa duniani, kuna kitu kinaitwa World International Intellectual Property Organization.
Utafiti upi umefanya watu wengi wanasema hicho? Okay.
Hii ni taasisi ya kidunia ambayo kila mwaka inatoa taarifa kuhusu hali ya ubunifu duniani, nchi zinazoongoza kwa ajili ya ubunifu, nchi ambazo ziko chini katika masuala ya ubunifu.
Ubunifu.
Sasa Tanzania mwaka 2020 tulikuwa ni nchi ya 88 kwa ujumla duniani, kati ya nchi 132.
Duniani.
Hatuko mbali sana, 88 kwenda 132 sio mbali sana.
Hamna, ni mbali bwana. Takiwa tuwepo walau kwenye
Yani sio mbali.
nusu ya 132 ni ngapi?
Yaani anamaanisha hivi, sio mbali kutoka hapo hiyo 88 mpaka kwenye 100 na sio mbali sana.
Unaposema umbali unaangalia kwanza nusu.
Sio mbali sana.
Nusu ya 132 ni ngapi?
Maanake hapo juu tumepita nusu.
Tumepita nusu.
Yaani tumepita kwenye hiyo nusu.
Na tuko juu ya nusu, nchi ambazo zina upungufu
Ndo maana yangu, yaani tumeipita, tupo kwenye ule upande tulikuwa tunaelekea mwishoni.
mwisho. Lakini sasa hiyo naam.
Kwa hiyo 2020 tulikuwa 88 duniani kwenye ubunifu.
Sasa hiyo takwimu angalau ilikuwa inatia moyo. Mwaka 21 tukawa namba 90.
Kwa hiyo tunashuka hapo.
Umeshuka chini.
Tukashuka pointi 2 tukawa namba 90. Mwaka 22 tukawa 103.
Okay. Nishaelewa. Mwaka 26 kwenye
Tunasinzia sana eh.
Kati ya nchi 132 tukashuka kutoka namba 88 mpaka 103.
26 na 3.
Na mwaka 22, 23 tukawa wa 113.
Haya. Ngoja tusubiri.
Kama ni mwanafunzi alikuwa anahitaji viboko vingi.
26. 26 tusubiri.
Sasa na tulikuwa mimi nilifanya utafiti tu wa ziada, nikataka kujua kwa nini hii trend imekuwepo. Moja ya kitu ambacho kinaua sana ubunifu kwenye nchi ni hofu. Yaani Ukiona nchi inapungua wabunifu ni kwamba watu wanakuwa na uoga wa kuthubutu. Maana ubunifu unatokana sana na kitu kinaitwa experimentation. Kule kwenye sayansi watu tunafanya sana majaribio ya experiments za kisayansi.
Ndio, ndio. Ndio.
Zile ndo zinazalisha ubunifu. Yaani kuna kitu Alhabibu unakuwa nacho mawazo ambacho hakipo katika uhalisia.
Uhalisia sahihi.
Unakuwa na wazo fulani alafu kuna mahali unakwenda kukijaribisha kiweze kutokea.
Unaenda kufanyia majaribio. Okay.
Experiment hiyo.
Experiment. Sasa ina maana hii miaka watu waliothubutu kuja na mawazo mapya wakawa ni wachache.
Okay.
Wakawa ni wachache. Na ina maana kwa trendi hii watu wanaojaribu kuja na mawazo mapya na yale mawazo yakachukuliwa positive ni wachache na wanazidi kupungua. Na juzi tulikubaliana hapa kwamba changamoto kubwa kabisa ni kwamba kwanza wabunifu tuko wachache Tanzania na Afrika kwa ujumla, lakini pia hao wachache hawapati sapoti ya kutosha. Sasa leo nitakupeni takwimu zinazoonyesha huo uchache unatokana na uwekezaji tunautaka ni uwekezaji wa aina gani.
Sawa, karibu.
Na kwa Afrika, nchi ambayo inafanya vizuri sana ni nchi inaitwa Mauritania, au kwa lugha rahisi Mauritius.
Okay.
Ni kanchi kadogo, lakini sasa hivi kanafanya vizuri sana kwenye masuala ya ubunifu. Na South Africa na Kenya wao kama kawaida yao.
Kenya wametupiga kumbo, eh?
Unajua, ngoja nikwambie, unajua issue ya ubunifu iko hivi. Unaweza ukakuta, tuseme tu kimkoa sasa. Unaweza ukakuta mkoa kama, nimesikia mnaongea habari ya Tabora. Unaweza kukuta mkoa kama Tabora unaweza usiwe na rasilimali nyingi sana za kubeba uchumi.
Ndio.
Lakini watu wa Tabora wanaweza kutoka nje ya Tabora wakaenda kwenye mikoa mingine na wakachukua uchumi na wakaleta Tabora.
Of course.
Sasa Kenya kwa sababu ya ubunifu, unajua wamefikia hata juzi nimeona mtu mmoja anasema, acha kusema tu kwamba Kenya wanasema mlima Kilimanjaro huko kwao, wanasema hata Yanga ni timu ya Kenya. Yaani wabunifu ni watu ambao wana uwezo wa kwenda mahali popote duniani wakachukua rasilimali na wakazileta kuwa ni manufaa kwa nchi zao.
Ila bila kuweka wizi na udanganyifu. Nanili hivi Bengo wanatumia nani gani, vigezo gani kwenye yes kutoa hizi takwimu
Vigezo kutoa hizi takwimu, na vigezo viko vikubwa viwili. Vigezo vikubwa viwili kwamba wanasema kuna input side na output side.
kwa maana ya
Hivyo ndio wakiviunganisha wanapata takwimu. Input wanaongelea sana uwekezaji kwenye research and development, kwenye tafiti, kwamba nchi na vyuo vikuu vyake na makampuni na taasisi kwa ujumla na familia kwa ujumla zinawekeza kiasi gani kwenye kuibua na kujenga ubunifu,
okay.
Okay.
kwenye majaribio, vitu vipya vinapokuja, kiasi gani tunawekeza kusaidia vile vitu viweze kutokea. Sasa nilikuwa naangalia kwa mfano kwenye eneo la uwekezaji, vyuo vikuu vya Tanzania na nchi kwa ujumla na makampuni, mwaka 22 tumewekeza wastani wa trilioni 2 kwenye kusaidia vitu vipya kutokea.
Okay.
Switzerland ambayo ni nchi ambayo inafanya vizuri sana, kanchi kadogo tu kanafanya vizuri sana kwenye ubunifu, wao mwaka huo wamewekeza trilioni 67
Ongeza trilioni 2.
ambayo ni bajeti ya nchi nzima kwa mwaka na zaidi, karibia mwaka mzima na nusu.
Kwenye ubunifu
Wao wamewekeza kwenye eneo moja tu la research and development, tafiti, ili kuibua mawazo mapya, kuibua biashara mpya, kuibua bidhaa mpya za kibiashara na kadhalika. Marekani wao sasa ndio kufuru. Wao huo mwaka wamewekeza dola bilioni 789 sawa sawa na trilioni 1900 kwenye eneo la utafiti na maendeleo, research.
Ye ni miaka mingapi ananilisha Tanzania?
Sasa kwa hiyo hilo ni kigezo cha kwanza kinachowezesha kusema hapa kuna. Lakini jambo la pili linalosaidia kupima ni wananchi wana struggle kiasi gani kuja na mawazo bunifu.
Okay.
Wananchi kwa ujumla sasa, maana unajua inawezekana kabisa nchi imetenga fedha au taasisi zimetenga fedha kwa ajili ya kufanya tafiti na ma-experiment, lakini je, watu wangapi wanakwenda kuomba zile fedha na kuzitumia? Na wanapozitumia zinazaa matokeo, inaitwa output side, kwamba Hawa sawa wametenga na kuwekeza. Je, watu wangapi wamefanya jitihada sasa kutumia zile rasilimali kuja na vitu vipya? Sasa na hilo eneo ndio limeonekana Tanzania tunafanya vizuri. Yaani hata hizi takwimu za 88, 90, 103 na 113 zinabebwa na wananchi zaidi, watu ambao wanajaribu kuja na mawazo bunifu na vitu vya kiubunifu.
Okay.
Lakini uwekezaji ndio unatushusha zaidi. Ina maana ukiondoa tu uwekezaji tunakwenda karibia na mwisho. Ila ukiwaweka na hawa raia ambao sasa wanajaribu kuja na mawazo bunifu, vitu vya kibunifu, wanahangaika na ubunifu, hawa ndio wanasaidia sasa kupandisha hizi takwimu.
Kwa mchawi hapa ni nani?
Uwekezaji
Ambao unataka kufanywa na nani?
na serikali.
Kwa mchawi ni serikali.
Exactly. Yaani maana yake ni kwamba kwa ujumla utamaduni wetu sisi na mawazo yetu na mtazamo kuhusu masuala ya ubunifu ni tatizo kubwa sana. Nilikuwa naangalia hapa vigezo, mambo ambayo yanahafifisha sana na kuturudisha chini. Namba moja ni changamoto ya kutambuliwa.
Okay. Watambuliwe. Okay.
Kutambuliwa, yani kuwatambua wabunifu kwamba tunawapataje hawa wabunifu, tunawahudumiaje, tunawasikilizaje, tunawawezeshaje? Hapo ndipo, hiyo ndio changamoto kubwa ambayo inaongoza kwetu sisi nchi za Afrika kwenye kuhafifisha ubunifu wetu.
Hawatambuliki.
Wabunifu hawatambuliki, Bernard.
Hiyo ni endelea, endelea.
Na niseme turudi tu kwa mfano kwenye recognition.
Hiyo ni recognition, eh? Okay. Nani anatakiwa watambue?
Sasa kabla tujajua ni nani, tuangalie nchi ina watazamaji wabunifu. Yaani mtu anapokuja na wazo bunifu, wazo jipya.
Sawa.
Unajua wengi wabunifu wengi wanakuwa wanaonekana kama ni watu vichaa. Yaani watu ambao kama wana mawazo yaliyotoka nje ya reli. Maana unajua ukitaka kuwa mbunifu maana yake ni kwamba lazima ufikirie nje ya mazingira yaliyopo. Sasa katika tamaduni zetu nyingi, watu wanaokuja na mawazo mapya, mawazo bunifu, mawazo ambayo yanakuwa nje ya mifumo, mara nyingi unajua tunawaona kama ni watu ambao tunawashangaa.
Watu wanakushangaa.
Na mfano nikwambieni tu, wakati sisi tunabuni kampuni letu la HAIPPA, tulipata changamoto moja. Mtu mmoja anatuuliza, ninyi mnafanya mambo hayo kwa kutumia sheria ipi? Maana unajua ukitaka kufanya kila kitu kwa kufuata sheria, maana yake hapo ndio mwanzo wa kuua ubunifu.
Okay.
Maana yawezekana hicho kitu unachokifikiria hakijatengenezewa sheria na sera.
Okay.
Na kwa hiyo unapotaka kuweka ukomo wa watu kufikiri, hapo ndipo unapoanza kuharibu mfumo mzima wa ubunifu. Kwamba hiki unachokifanya ni kitu ambacho hatujakizoea, hakipo kwenye tamaduni zetu, hakipo kwenye mfumo wetu. Na hapo ndipo watu wenye ubunifu na mawazo mapya wanaanza kuonekana kama ni watu ambao wamechanganyikiwa, ni watu vichaa, ni watu ambao hawakubaliki kwenye jamii. Na naam.
Na wakati mwingine kuna ile ambalo nafikiri hata ushaliona, hata we kaka Boniface utakuwa ushaliona.
Naam.
Kuna watu wengine wanasema kwamba, lakini ni hisia tu wanasema hivyo kwamba hawa watu pia wabunifu wakati mwingine serikali inawaogopa.
Yes.
Kwa mfano huyu Abdalla akisema kwamba mimi nimebuni SMG hii hapa, yaani atawekewa vikwazo vingi sana, hata ule ubunifu uondoke kichwani kwake.
Sawa kabisa. Yaani bora wakanunue hicho kitu kwenye nchi nyingine lakini kisizalishwe.
Mtu mwingine akija akasema kwa mfano nimebuni redio, yani zinakuwepo zile kashikashi za hapa na pale, wanamuondoa kwenye system. Mtu mwingine akija akabuni labda ndege akifanya hivi hivyo hivyo.
Kwamba wewe una uwezo wa kubuni redio.
Sasa hili na lenyewe pia vipi?
Na
Inaendana sambamba na hilo unalosema recognition
Ndio mazingira hayo hayo ya kutambuliwa kwamba yani tunaona kama ubunifu ni threat, ni tatizo, badala ya kuiona kama tija
yeah.
au fursa.
au fursa. Hilo ni tatizo kubwa sana kuanzia ngazi ya nchi, taasisi, makampuni mpaka familia.
Yani
Unajua hata kwenye familia wakati mwingine watoto wabunifu wanapata shida sana, wanapata shida.
Wewe badala usome unaanza kutengeneza umeme.
Yaani
Chora chora picha
unajua
baada ya kusema uwe mwanasheria, uwe daktari,
gani hapa bwana wewe? Uwe daktari.
kwa sababu ni
uko busy na
Unachora chora unachora nini?
chomeka chomeka vinyaya utapigwa shoti. Unajua ni utakuja kutuongozea nyumba.
Pigisha shoti nyingi.
Hiyo ndio lazima atazungumza. Ila hiki ambacho amezungumza Bernard, niliwahi kusikia pia watu wanajadili sehemu fulani kuhusiana na wanadai kwamba kwa wenzetu mtu ukionekana labda mhalifu alafu umefanya kitu ambacho pengine kimewasumbua sana wao, labda umehack system ya ule mfumo wa serikali ukaingia ukafanya masuala yako mpaka Wakatumia muda mrefu sana mpaka akaja kukugundua.
Naam. Naam. Yes. Naam.
Baadaye wakisha kukamata, sio tu kukupeleka kukupa adhabu, anataka atumie ule ujuzi wako, uliwezaje? Kwa sababu sisi tumekaa chini tumefanya hivi, kitu ambacho kwa nchi zetu huko za Afrika, sio Tanzania, ni kigumu.
Uliwezaje? Ni kigumu sana.
Ukikutwa umefanya hicho kitu ni uhalifu, badala ya kutumia ule uwezo wa kujiuliza, okay, kumbe huyu aliweza mpaka kuingia kwenye mifumo yetu, aliingiaje kwenye mifumo yetu?
Huo ni uhalifu. Aliingiaje? Kwa nini tusimtumie sasa kubuni mifumo mikubwa zaidi?
Hebu tutumie yes uwezo wake. Tutumie uwezo wake ili hata watu wengine wa nje kama wakitaka kufanya hivyo washindwe. Hiki kitu ambacho iko hakipo
Sahihi kabisa.
Akipo.
huku kwetu.
Naam.
Changamoto ya kwanza umetuambia ni kutotambuliwa.
Kutotambuliwa.
Recognition, Sisi tukachomeka pia na hii za hofu pia.
Na kutotambuliwa kunatokana, sawa kabisa. Na nikwambie kwa sababu ya kutotambuliwa mpaka sasa hivi tunavyoongea hatuna sera ya nchi ambayo ina support, yani inaongelea kulinda au kuchochea masuala ya ubunifu.
Okay.
Inaitwa innovation policy. Bado hiyo kitu hatuna.
Hivyo hatimiliki haihusiki hapo.
Ile ni ulinzi, yani ile
Mambo ya
Miliki si kitu chako kile umekinani kikitumia huyu.
TIC ipo, kuna COSTECH.
yani ile ni kulinda kwamba ukifanya basi usiibiwe.
Okay.
Usiibiwe haki zako bwana.
Lakini sera ambayo inatoa uhuru wa watu kufikiria vitu vipya na wasionekane kwamba ni wahalifu.
Lakini ile kulewa.
Unajua ndio maana pia ukifuatilia, yani kuna wakati mashtaka mengine yani ukiyasikiliza hata unashindwa kuyaelewa. Kumbe ni kwa sababu hicho kitu hakina sera ambayo ina guide kwamba huyu mtu anachokifanya ni sehemu, maana ni sehemu ya uwezo wake wa kufikiri na kuja na vitu vipya.
Mkenda anatusikia hapa.
Naam, naam.
Profesa Mkenda, Yesu ndo waziri.
Na Fabian Kuboyo anasema wale wabunifu wa gongo. Yes, kwa nini gongo isingetengenezwa?
Gongo.
Mfano kuna hiyo issue ya Gongo ni moja ya eneo ambalo kila siku watu tunasikia kesi za gongo.
Kwamba mawiski.
Wewe
Hivi unaonaje kwamba hao wabunifu wangewekewa mazingira alafu ile gongo ifanyiwe kitu fulani cha ziada katika level ambayo sasa ni controllable, ili mwisho wa siku iwe
ifanyweje gongo?
Mmoja
bidhaa isilete madhara.
Isilete madhara.
nilishasikia mtu akisema hivyo kwamba kuliko kuwa frustrate hawa, na kwa kweli yani katika kitu ambavyo kilishashindwa kuzuiwa kwa kweli ni gongo.
Naam.
Sasa kwa nini isingehalalishwa?
Alafu nikwambie, unajua ile ni vita ya kiuchumi kwa sababu gongo ni pombe kama zilivyo pombe zingine hizi ambazo zinazalishwa viwandani.
Wanzi.
Sasa kwa nini hii ya kwetu ya asili imekuwa ni tatizo,
Huo nao ni ubunifu.
Ina matatizo ile, ina
Kama
alafu hii ya
athari bwana.
wanatengeneza gongo, ukitandika tu nani moja
Ina athari kiafya ile bwana. Ina athari sana kiafya ile.
imeathiri wakina nani?
Wewe ina athari kiafya. Wewe umewahi kukutana na mtu anayekunywa gongo? Umewahi kukutana naye?
Ndio.
tatizo ni kwamba ile
Yukoje?
Kama labda kuna vitu vinazidishwa kule, lakini
Kwa hiyo inabidi okay, nadhani labda kama wataona namna ambayo inaweza ikapunguza ile nani ukali ule kwa namna ambayo inaweza ikasaidia.
ukali. Mbona vinywaji vingine unaambiwa kwamba
Sasa lakini ile
kuna viwango
Unajua hatari inakuja kama kiwango kimezidi.
alcohol kiasi fulani
kwenye gongo kiwango chake cha kilevi kikoje?
Sasa ndio hiyo zitengenezewe kiwango.
Na ukipiga kizibo
Watu wa TBS, watu wa masuala ya afya wakutane wazungumze namna ya kuweka viwango.
Unaweza ukanywa imejaa hiki
FDA pale waingie pale, unakunywa kizibo kimoja tu chali. Haya, changamoto.
Kwa hiyo changamoto ya kwanza ambayo inatusumbua ni changamoto ya kutambuliwa, na hii nadhani hii jamani, tukubaliane, itafutiwe majibu.
Okay. Okay.
Itafutiwe majibu. Maana otherwise ukiangalia hizi takwimu zinazidi kushuka.
Ndio, 88, 90, 103.
Tulianza 88 tumefika 113. Hatujajua mwaka 25 itakuwaje sasa.
25 hapo kwish.
Tuombe Mungu.
Na tatizo kubwa liko kwenye mazingira. Yaani inaonekana vijana wa Kitanzania ni wabunifu na wako tayari kuexperiment, kuja na vitu hivyo vya kusaidia kuzalisha vitu vipya. Na kwa sababu ya utajiri tulionao kwenye sekta hizi kubwa za uchumi, kilimo, madini, uvuvi, ufugaji, mimi naamini kama tukipata mazingira mazuri ya kisera, mazingira mazuri ya kisheria, mazingira mazuri ya kitaasisi na mazingira mazuri ya kifamilia, basi tunaamini eneo hili la ubunifu Tanzania tunaweza tukafanya vizuri sana na tutaibua biashara nyingi ambazo zitafanya vizuri.
Okay. Sawa.
Hilo nafikiri tumeliexhaust vizuri.
Na katika huko kutambuliwa, nilikuwa naangalia Marekani ndio taifa ambalo limetambua sana wabunifu.
Oh.
Limetambua sana wabunifu na kwa sababu hiyo linakaribisha. Unajua Marekani kila mwaka huwa wanatoa visa mpya kwa watu wageni kwenda kuwa raia wa Marekani. Unajua maana yake?
Hivi ndio ile green nani eh? Green card.
Unajua maana yake? Maana yake ni kwamba Njia mojawapo ya kujenga ubunifu ni kukaribisha watu kutoka maeneo mengine, ule mwingiliano.
Pata mawazo mapya.
Wanasema ule mwingiliano ni moja ya sababu inayosaidia sana kuzalisha ubunifu. Ule mwingiliano inaitwa multilingual culture and multiculture.
Okay. Okay.
Ule uwezo wa kuwa na tamaduni mbalimbali zinakutana, zinaingiliana, ule uwezo wa kuzungumza lugha tofauti tofauti. Nilikuwa nafanya ufuatiliaji nikakuta kuna takwimu moja hivi nimeiona, kama sijajua kama ni hakika, lakini ni ya kufuatilia, kwamba hata uchumi wa China unajua sasa hivi ni moja ya nchi ambayo inakuja juu sana kiuchumi.
Of course. Ndio.
Wanasema Marekani ni mwekezaji mkubwa sana kule China.
Ah, okay.
Yaani mnaona nyewe mnaiona China, lakini underground makampuni makubwa ya biashara na uwekezaji China yanatoka Marekani.
Hivi inawezekana kweli eh?
Ndio maana ya ubunifu baba.
Inawezekana hizi nchi bwana.
Yaani
Mbona huko nje wanaonekana kama China paka? Wakati ule mtandao mmoja hivi ambao unatokea China.
Hizo propaganda.
Si ulikuwa unataka kufutwa Marekani. Haya.
Tuendelee kwa Boniface. Maanake muda na wenyewe unakimbia, maneno ni mazito haya.
kwa hiyo maneno ni mazito. Jambo la pili ambalo linatukwaza wabunifu, eneo la pili ambalo ni changamoto, na hii lazima pia tuitafutie majibu kwa pamoja. Na sisi HAIPPA tumeanza kupitia hii kliniki, tumeanza kutafuta sehemu ya majibu.
Kwanza kwenye kutambuliwa hapo, nyie kwa hiyo ili mnalishughulikiaje kama HAIPPA?
Naam. La kutambuliwa.
Wabunifu wengine nje.
Ndio hii mojawapo tunakuja sasa kuwabana ninyi watu wenye nafasi hizi, mtupe tuzungumze. Unajua Martin Luther alisema mzee, kama hauwezi kuruka basi unaweza kukimbia, kama huwezi kukimbia basi unaweza kutembea, kama huwezi kutembea basi hata utambae.
Tambaa.
Sasa mimi sio waziri, mimi sio mkurugenzi wa idara fulani ya serikali. Kwa nafasi yangu mimi kama mtu wa sekta binafsi, si angalau basi hata kuongea tu baba nashindwa kweli?
Wala haupo COSTECH.
Na mnawatambua pia wabunifu.
Na ndio maana tumeanzisha kliniki ya kuwatambua wabunifu.
Ndio nililotaka uliseme.
Very good.
La pili unasema
Kliniki ya kuwatambua wabunifu, na hivi tunavyoongea, kama kuna mbunifu ambaye anaona anataka kuweka mchango wake, anataka tukutane, tuzungumze, tusaidiane katika haya, basi ajisajili kupitia kupiga namba yetu ya nyota 149 nyota 46 nyota 23 reli. Hapo tayari kama we ni mbunifu na unataka upate sapoti kuingia kwenye familia ya wabunifu, piga nyota 149 nyota 46 nyota 23 reli.
irudie tena.
Ukipiga hiyo, mfumo wetu wa HAIPPA utakupeleka kwenye kujisajili ili tukutambue. Angalau kukutambua tu, tuzungumze kirafiki kama wabunifu. Hii ni hatua kubwa
Yule ambaye
Kutambuliwa na
tunaifanya.
kuna wale ambao wanatumia umeme bila kulipa. Haya, inabidi uzungumze, watu wakuambie namna gani unaweza wale wanaotumia maji alipi.
au ni wezi.
Zote hizo ni bunifu.
Ni mbunifu.
Lakini ubunifu wa wizi.
Tunauboresha ili usiwe wizi, badala yake uwe.
Usiwe uboreshe.
Au ni wahujumu uchumi.
Changamoto ya pili ambayo inatukabili wabunifu ni mitaji.
Okay.
Na kwenye mada zetu zinazokuja nafikiri tutaizungumza hii kwa upana.
Vizuri.
Mitaji ni eneo ambalo linatukwaza sana. Unajua, kama tulivyoonyesha takwimu za mwanzo kwamba Tanzania sisi kwa mwaka 22, mwaka mzima, yani vyuo vikuu vyote, serikali, makampuni kwa ujumla, matumizi yetu, uwekezaji wetu kwenye mambo ya ubunifu ilikuwa ni trilioni 2.1.
Okay.
Wakati wenzetu kwa mfano Switzerland, kanchi kadogo, wanawekeza trilioni 67. Yaani hizo ni fedha za kuruhusu watu kufanya majaribio. Yaani Alabibu, kama una jambo lako ambalo unaamini likitolewa kwenye mawazo likawa kitu halisi linaweza likaleta tija kwenye sekta yoyote, ziko kliniki, ziko maabara ambazo unaruhusiwa kwenda na ukasajili yale mawazo yako na ukaambiwa wewe unataka nini ili wazo lako litoke kichwani na kuwa kitu halisi. Unataka kitu gani? Vile vitu unavyovitaka vinatolewa. Vinatolewa na wewe unachukua yale mawazo yako kutoka kichwani unayafanya katika uhalisia, alafu tunaangalia, je, ulichofikiri kimetokea au hakijatokea.
Okay.
Sasa nchi zetu za Afrika na sisi Tanzania tukiwemo, moja ya eneo ambalo tunakwazwa sana au tunashushwa sana ni uwekezaji kwenye masuala ya mitaji. Mitaji yetu bado ni midogo.
Ni midogo sana. Yaani uwekezaji na R&D budget ambazo zinatengwa kusapoti ubunifu ni fedha ndogo sana kiasi kwamba, lakini mimi nasema bado pamoja na huu udogo, zilitakiwa hizi fedha pia zielekezwe kwenye kuwasapoti wabunifu.
Fedha ndogo sana. Okay. Okay.
Kuwasapoti wabunifu. Unajua wako watu wengi wana mawazo. Kwa mfano hapa kama mniruhusu ni mchallenge tu Waziri Bashe kwenye mradi wake wa BBT.
Building better tomorrow.
Yes. Ule mradi ni mimi nampongeza Waziri Bashe, ni wazo zuri sana amekuja nalo kwenye sekta ya kilimo. Changamoto kubwa ni kwamba alienda kuwachukua ule mfumo aliotumia kuwasajili wabunifu, watu wa kwenda kuimplement ule mradi.
Okay.
Unajua kuna watu tayari huko kwenye sekta ya kilimo tayari wana vitu wanataka kufanya kwenye hiyo sekta na wako tayari wameshaanza kuwekeza. Sasa yeye alienda akatengeneza mfumo ambao ukawachukua watu ambao hawajawahi kuwaza kilimo, lakini wakajua kule kuna hela wakaingia, lakini passion yao sio kilimo.
Kwa wakaingia. Okay.
Sasa hiyo kitu automatically ni misuse ya resource, na ninaamini kwenye hapa mbele tunapoenda atafanya maboresho, na njia mojawapo ya kufanya maboresho ni kwenda kuwachukua watu ambao tayari wako field.
Of course. Kuna point hapo. Sawa.
Juzi nilizungumza kwamba namna mojawapo ya kukuza ubunifu ni kufanya vitu kwa uthubutu, kwa vitendo. Kwa hiyo badala ya wakati mwingine kumchukua mtu fresh kabisa ambaye hajawahi kupractice, nenda ukae na hawa watu ambao wako field, waambie jamani, ninyi kwenye uvuvi mna changamoto gani na mnawaza nini kikifanyika kitawasaidia kutoka kwenye huu uharibifu au huu uduni mkaenda kwenye ubora. Wale watu tayari wana mawazo wanayafikiria, ila wana changamoto.
Kuna changamoto nyingine ambayo umeibainisha hapo, ni ipi?
Naam. Changamoto nyingine ambayo inawakabili wabunifu ni kuibiwa mawazo yao.
Hapo sasa kuna watu walisha
Masuala ndo masuala ya copyright.
Yes.
sasa hapo sasa.
Yaani unajua kwa sababu
Wazo langu lile bwana ameniibia. Lile tamasha lile la kwangu mimi lile.
yaani unajua kwa sababu ya kukosa fedha, wabunifu ni watu wanahangaika sana kutafuta fedha ili waweze kufanikisha ndoto zao na maono yao. Sasa kule kuhangaika kwao wanajikuta wakigonga milango kwenye mataasisi mengi sana.
Watu wanakopi tu.
Sasa mzee, kile kitendo tu cha kuweka tu wazo lako pale, baada ya wiki mbili
Mtu analiangalia anasema hili haliwezekani.
haliwezekani ile
Nenda kesho, kesho kutwa, wiki tu imepita, unaona chombo hiyo.
hiyo kitu imeenda hewani.
Ipo hewani. Habari za asubuhi.
Kwa hiyo
Mtazamaji, habari za asubuhi. Sawa, usitutazame alafu ukapiga simu. Wewe piga simu alafu tusikilize tu. Habari za asubuhi. Haya, basi umetoa nafasi lakini haijatumika.
naam,
Hapo kwenye kuibiwa mawazo hapo.
watu Beni wabunifu wana changamoto baba.
Peleka proposal sehemu, mtu anaikopi idea yako.
Na walivyo yale mataasisi, ukienda tu anakuambia nenda kaliandike wazo lako ulete. Nenda uandike, tuandikie tu vizuri ulete.
Andika, unaandika. Shaandika, umeweka kila kitu.
Hapo sasa
Timu inakaa inaboresha ile wazo, nashangaa kitu kimeita.
baada ya muda tu, of course wanabadilisha jina, wanabadilisha tu kidogo, baada ya kodi fulani unakutana na kitu kimeenda hewani.
Ah, huyu mtu amenipiga wewe.
Sasa haya ni
Wakati tunakuja hapo, unajua sisi tulikuwa tuna idea kama hii, kwa hiyo tulikuwa tunasubiri tu kuianza, tulikuwa tunaona kama ni
Na kwa sababu hujaisajili sehemu yoyote inakuwa rahisi kuchukuliwa.
Kwa hiyo tunawashawishi sasa kukuwe na mfumo ambao unasaidia pia hawa watu. Nilipenda wakati tumeenda Sabasaba, kuna mtu kijana mmoja alikuja, maana Sabasaba sisi tulienda Tanzania, tulienda HAIPPA, tulienda kama kampuni ya uwekezaji na masoko. Kwa hiyo tulikuwa tumeweka pale lebo yetu, kampuni ya uwekezaji na masoko, Investment Company and Marketing, Investment and Marketing Company. Kwa hiyo wananchi ambao wana interest na masuala ya uwekezaji wakawa wanapita wanaangalia.
Okay.
Akaja kijana mmoja akasema yeye amebuni wazo lake ambalo ameshalisajili, apeleka kwenye makampuni kama matatu. Na alipolipeleka kwenye kampuni moja wakamwambia sasa tutakuitia jopo letu la wataalamu, ukae nao, utadisplay ueleze wazo lako.
Zungumze nao, waeleze.
Yeye akawaambia niko tayari, lakini kabla ya hivyo tuandikishane. Tuandikishane kwamba hiki nitakachokielezea ni cha kwangu na ninyi hamtachukua chochote katika hicho. Tuandikishane kwanza. Na kwamba kama itatokea kimefanyika kwenu chochote ambacho kina element ya kwangu, basi kiwe ni cha kwangu, ila nyinyi ndio mmekifanya.
Kinaendana na cha kwangu.
Wakamwambia tutakuita, hawajawahi kumuita mpaka siku tunapokutana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wabunifu kwa sababu ya kukosa mitaji wanaibiwa sana mawazo yao, na kwa kuibiwa haya mawazo yao wamekuwa waoga Kuendelea sasa kutafuta namna ya kuyafanya yawe vitu halisi, na hii inahafifisha sasa jitihada za kuzalisha ubunifu.
Okay. Ubunifu.
Kwa hiyo tunadhani kwamba tukishirikiana sisi sekta binafsi na serikali na taasisi zake, kwa kidogo hicho hicho tulichonacho, tutengeneze mfuko maalum wa kuwasapoti wabunifu, angalau wawe wanaweza kuenda mahali ambapo wanapaamini kwa ajili ya kusajili mawazo yao na bunifu zao na zikalindwa. Na unajua kadri ambavyo ubunifu unachelewa kwenda kutekelezwa ndivyo ambavyo unakuwa kwenye riski ya kuibiwa.
Of course.
Sahi.
Mtu mmoja aliwahi kuniambia kwamba unachokifikiria wewe au unachokibuni wewe, kuna watu kama 500 hivi wanafikiria hivyo hivyo unaofikiria wewe.
Ndio.
Sema issue ni nani aanze. Kwa hiyo ukichelewa, mwenzako akianza utaonekana umemuiga.
Umemwiga.
Kwa hiyo ni bora utekeleze.
Ukakifanya.
Na hii mtazamaji, na mimi nakupa tu ushirikiano kwamba kwa sasa hivi kama unaangalia kipindi hiki, kama una kitu chochote kile unakibuni kichwani, kitekeleze mapema, kwa sababu unachokifikiria wewe, kuna watu kama wewe zaidi ya 500 wanafikiria hivyo hivyo, mnachelewa tu.
Naam.
Ndio maana wakati mwingine ukiwahi tu kuanzisha wewe ndio ukashangaa unapigwa vita kweli kweli, lakini kumbe watu wanaona kwamba huyo bwana amefanya kitu ambacho kilikuwa pia na sisi akilini kwetu tukachelewa.
Sawa kabisa.
Sasa wape mawasiliano, kwa sababu unaona muda pia si rafiki, tumebakiza kama dakika 4.
Naam. Sawa kabisa.
Message nazo ni nyingi sana, sijui nitasoma ipi, lakini wape namna ya kuweza kuwapa hili darasa sasa.
Naam. Basi niwaambie tu kwamba kupitia fursa hii HAIPPA tumepata nafasi ya kuweza kuwakaribisha wabunifu kupitia kliniki yetu ya ubunifu, biashara, mitaji na uwekezaji. Tunasajili wabunifu ili tukae tuzungumze. Na of course hatua ya kuleta mawazo yenu itakuja baadaye. Sasa hivi kwanza tukutane kama wabunifu na tutakuongoza namna ya kusajili wazo lako na likalindwa ili hatimaye litafutiwe mkakati wa utekelezaji wake.
Okay. Sahihi.
Sasa ili kujisajili na kliniki yetu ya ubunifu, unapiga menyu ya kawaida kwenye simu yoyote ya kisasa au ndogo, unapiga nyota 149 nyota 46 nyota 23 alama ya reli. Ukipiga hiyo itakupeleka kwenye uwanda wa HAIPPA na pale utachagua jisajili, na kisha utaangalia mahitaji yako, alafu wewe utajisajili kwenye dirisha mojawapo, utakuwa umeingia kwenye familia ya HAIPPA. Lakini pia unaweza ukatutembelea kwenye tovuti yetu, wale wenye simu kubwa za internet, ukabofya www.haippa.net. HAIPPA yetu ni HAIPPA. Ukibofya hiyo .net basi utakuwa umetupata sisi HAIPPA. Lakini pia unaweza ukanipigia moja kwa moja. Namba yangu ni 0755 947 943. Ukinipigia hiyo namba unanipata moja kwa moja na tutazungumza kama familia, tutazungumza kibunifu kwa ajili ya kuifanya Tanzania kuwa ni mahali pa wabunifu, mahali pa biashara mpya, mahali ambapo biashara zitastawi na wabunifu wataona tija katika kufanya ubunifu zao. Beni, nikushukuru sana na Ali Habibu, asanteni sana kwa kipindi cha leo.
Karibu sana.
Irudie tena hiyo namba.
Namba ya simu.
Ehe, irudie tena hiyo namba vizuri, mtu ana taratibu.
Namba yangu ya simu ni 0755 947 943.
Mara nyingine.
0755 947 943.
Alishawahi kubuni nini toka ameanza na kimeleta tija kwake, jamii na Tanzania kwa ujumla? Ameuliza mtu.
Naam.
Mtu huwekeza kwenye tija ili apate faida na sio kubeti, ameuliza hivyo. Lakini alitaka kuuliza wewe hilo.
Naam.
Of course nyingine ni mapongezo tu, watu wanakupa
Naam, naam.
tu pongezi hapa, mpe maua yake huyo bwana anafuatilia kitu. Sasa hizi nikikusomea sana unaweza ukaondoka hapa bwana Boniface.
Sasa wakati mwingine pia kwanza hii HAIPPA mzee ni wazo kubwa sana ambalo sio tu kwamba nimebuni, nimewekeza.
Wewe ulibuni nini? Au ndo hii HAIPPA? Sawa.
Mimi mwenyewe nimewekeza hapa zaidi ya milioni 200 kuhakikisha jambo hili linakuwa kitu kikubwa kitakachotoa fursa kwa watu wengine.
Na umetoa fursa hii. Okay. Basi. Nafikiri ishia hapo. Mtazamaji atakuwa amefahamu vizuri. Alikuwa anajiuliza hapo.
Ila ya Tanzania.
Abdalla, ulishabuni nini?
Oh, nataka kujua vitu nilivyobuni.
Ulishabuni nini bwana?
Nimebuni vitu vyangu mwenyewe najua, nimejibunia.
Manake wanasema charity begins at home. Useme kwanza wewe.
Ndio nimeanza nyumbani sasa, nyumbani kwangu nimeanza kujibunia mimi mwenyewe binafsi. Sema kama kutokuwa na mbunifu anaweza kubuni mtu kuoga bila kutumia maji. Inabidi wabunifu ili wafanyie kazi ili sasa.
Ni hawa ndio vijana wa kizazi, ndio vijana ambao tumebakiwa nao sasa. Fanyeje sasa? Inabidi tuwavumilie.
Sio kuoga bila kutumia maji.
Haya.
Angalia.
Wajivuruga kwenye vumbi eh?
Mtazamaji, asante sana kwa kuungana nasi siku ya leo. Sasa ukiwa na jambo lako la ubunifu, hakikisha basi unawasiliana na watu ambao unajua wanaweza wakakusaidia kukutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Mtu ambaye atakusaidia pengine kulisajili ili uwe na hati miliki nalo, pengine hata kama kuna wale watu ambao wanapiga piga macho hapo kupiga piga chabo, wasiweze kukuibia haki yako bwana, ukikaa nalo nani. Lakini pia wewe ambaye una ubunifu, hakikisha basi hutumii ubunifu wako katika kutenda makosa ya uhujumu uchumi. Nyie ambao mmebuni mbinu mbalimbali za kuibia serikali bwana, hakikisha unatumia kipaji ulichopewa kwenye masuala ambayo yanaweza kalisaidia taifa lako. Kama una uwezo wote, hakikisha uwezo wako unautumia katika mstari ulionyoka. Jina langu ni Alhabib Abdullah Othman Feruz.
Sawa mtazamaji, basi sisi tunakushukuru sana. Hapo awali tulikuwa na mkuu wa wilaya Tabora Mheshimiwa Deusdedith akiongelea dhana nzima ya Mwenge wa Uhuru na faida zake, lakini pia kesho ukiingia huko mkoani, ukiingia wilayani Tabora. Tumesoma ujumbe wako na tumekupitisha kwenye magazeti yaliyojiri ndani ya habari, na hivi sasa tumehitimisha mjadala wetu tukiangazia swala zima la ajenda. Leo limecombine sehemu mbili tatu, ajenda, lakini pia sokoni kuna nini na mjadala mkuu. Kwa hiyo tumempa nafasi ndefu zaidi Bwana Boniface Ndego aweze kueleza yale yaliyopo katika dhana nzima ya ubunifu, darasa la ubunifu, kliniki ya ubunifu. Tutaendelea pia siku ya Alhamisi, lakini itakuwa ni saa 1:30 mpaka saa 2 kamili. Atakuwepo hapa iweze kupatia, kwa sababu hii ajenda tumeamua kuiseti kwa muda mrefu ili tutakapomaliza basi tuweze kupima, je, yale ambayo tunayasema kwenye kipindi hapa. Zamani tulikuwa tukifanya juma moja moja tu mimi na Alhabib, yanaleta matokeo gani? Kwa niaba ya Jovin pamoja na Lavet Haguye tunakushukuru sana mgeni wetu Bwana Boniface Ndego.
Asante sana Bernard.
Alhabib, nakushukuru sana.
Asante sana.
Nashukuru na mimi.
Je, unavutiwa na mada zetu? Tupe like na subscribe kufuatilia mada zetu zaidi.